السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni fursa nyingine ambayo tunastahili kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutupatia nafasi kama hii kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah tabaraka wa taala. Tunao ndugu zetu wengi sana ambao wako nasiha, acha kuwa ni wagonjwa, ambao wako majumbani, acha kuwa ni wasafiri, ambao huenda wana raghba ya kufanya kheri kama hizi za durus au kuhudhuria katika ibada za salatul jamaa, lakini Allah tabaraka wa taala lam yaktub lahum dhalika bi an yakun, lakini Allah tabaraka wa taala haja wapangia kwamba na wao watapata nafasi kama hiyo ya kukutana na ndugu zao katika nyumba za ibada kama hizi, kwa sababu Allah tabaraka wa taala innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kawaida Allah tabaraka wa taala akipanga jambo na akilitaka, an yaqula lahu kun fayakun, ni kuhukumu kwamba jambo liwe na likawa. Kwa sisi kuweza kukutana katika nafasi kama hizi na kufanya ibada au kusikiza durus ni fadla yake Allah tabaraka taala, fadlun yastawjibu shukr, ni fadla ambayo tunastahiki kumshukuru Allah tabaraka taala kwa fadla kama hiyo. Kawaida ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan tukikutana tunazungumzia manzilatul lisan, cheo cha ulimi katika viungo vya binadamu. Ulimi huu ni sehemu kubwa ambayo inachangia katika ibada. Maulama rahimahumullah wa radhiya anhum, pamoja na kwamba kanu yuallifun, walikuwa wakiandika vitabu, lakini hivyo vitabu walikuwa naviandika baada ya kukaa na wanafunzi wao katika madaris au katika halakat au katika masajid, na wakiwafundisha kwanza kwa kutumia ndimi zao. Na hiyo ndiyo maana ya kauli ya Allah tabaraka taala akimwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia iqra, kwa sababu iqra, Ibn Kathir akizungumza kwamba min hikmati llahi tabaraka wa taala, miongoni mwa hikma za Allah tabaraka wa taala albaligha, ambazo ni za hali ya juu, annahu lam yab'ath min al-anbiya man lahu uyubun insaniya. Allah tabaraka wa taala hakuchagua katika mitume ambao wana aibu ambazo binadamu huaibishana nazo baina yao. Mfano, lam yakun min al-anbiya man itusifa bi sifati al-bukmi au al-umyi au as-summi, hakuna mmoja miongoni mwa manabii ambaye alisifika na sifa ya upofu au kiziwi au bubu. Hakuna mmoja katika manabii utasoma katika historia yake kwamba alikuwa ni bubu, hakuna. Wala hakuna mmoja miongoni mwa manabii ambao utasoma historia yake kwamba alikuwa ni kipofu, hakuna. Wala hakuna miongoni mwa manabii ambaye alikuwa ni kiziwi, hakuna.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo ni vya msingi katika kufikisha dawa, ni mambo ambayo ni ya msingi kabisa katika kufikisha dawa.
Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo ni vya msingi katika kufikisha dawa, ni mambo ambayo ni ya msingi kabisa katika kufikisha dawa.
Hata wale maulamaa ambao walikuja wakawa ni vipofu mfano katika maisha yao ya baadaye, lakini mwanzo walikuwa shapata misingi ya ilmu, ambayo misingi ya ilmu iliwapatia uwezo wa kuweza kufanya nashri na kusambaza elimu baada ya wao kuwa ni vipofu.
Hata wale maulamaa ambao walikuja wakawa ni vipofu mfano katika maisha yao ya baadaye, lakini mwanzo walikuwa shapata misingi ya ilmu ambayo misingi ya ilmu iliwapatia uwezo wa kuweza kufanya nashri na kusambaza elimu baada ya wao kuwa ni vipofu.
Na wako wengi,
Na wako wengi
kina Abdurrazzaq al-Afifi,
kina Abdurrazzaq al-Afifi,
akina Sheikh Ibn Baz,
akina Sheikh Ibn Baz,
mmoja Saleh Alu Sheikh ambaye sasa hivi ambaye ni mmoja miongoni mwa maulama wakubwa, na wengineo ambao ni vipofu.
mmoja Saleh Alu Sheikh ambaye sasa hivi ambaye ni mmoja miongoni mwa maulama wakubwa, na wengineo ambao ni vipofu, lakini kwanza baada ya kupata malaka ilmia, uwezo kutosha katika ilmu, ndipo wakapata matatizo kama hayo.
Lakini kwanza baada ya kupata malaka ilmiya, uwezo kutosha katika ilmu, ndipo wakapatwa matatizo kama hayo. Wadhalika ibtilau min Allahi tabaraka wa taala yabtali bihi ibadahu, na huo ni mtihani ambao Allah tabaraka wa taala anawapatia waja wake ili aangalie nani ambaye atakuwa na subira na nani ambaye atakuwa ni wakufuru neema za Allah tabaraka wa taala.
Wadhalika ibtilau min Allahi tabaraka wa taala yabtali bihi ibadahu, na huo ni mtihani ambao Allah tabaraka wa taala anawapatia waja wake ili aangalie nani ambaye atakuwa na subira na nani ambaye atakuwa ni wakufuru neema za Allah tabaraka wa taala.
Allah anasema la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna
Allah anasema la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna
kheri katika mazungumzo ya watu wengi ambao wanazungumza.
kheri katika mazungumzo ya watu wengi ambao wanazungumza.
Hakuna kheri katika hayo mazungumzo.
Hakuna kheri katika hayo mazungumzo.
Hayo mazungumzo ambao watu wanazungumza wakiwa katika majumba yao, wakiwa katika maskani yao, wakiwa katika shughuli zao, katika ofisi zao, mazungumzo yao mengi hayana kheri,
Hayo mazungumzo ambao watu wanazungumza wakiwa katika majumba yao, wakiwa katika maskani yao, wakiwa katika shughuli zao, katika ofisi zao, mazungumzo yao mengi hayana kheri,
illa Allah tabaraka taala akatoa na akavua baadhi ya mazungumzo ambayo yana kheri, akasema illa man amara bisadaqatin, isipokuwa yule ambaye ataamrisha sadaqa, au ma'rufin, au akaamrisha mema, au islahin baina nnas, au yule ambaye mazungumzo yake yatakuwa ni mazungumzo ya kuleta sulhu na uwiano na utangamano mzuri baina ya watu.
illa Allah tabaraka wa taala akatoa na akavua baadhi ya mazungumzo ambayo yana kheri, akasema illa man amara bisadaqatin, isipokuwa yule ambaye ataamrisha sadaqa au ma'rufin, au akaamrisha mema, au islahin baina nnas, au yule ambaye mazungumzo yake yatakuwa ni mazungumzo ya kuleta sulhu na uwiano na utangamano mzuri baina ya watu.
Yule ambaye mazungumzo yake itakuwa ni kuamrisha mema au kuamrisha sadaka au kuamrisha watu wawe na uhusiano mwema, huyo ndiye ambaye atakuwa na mazungumzo ambayo ni mazuri.
Yule ambaye mazungumzo yake itakuwa ni kuamrisha mema au kuamrisha sadaqa au kuamrisha watu wawe na uhusiano mwema, huyo ndiye ambaye atakuwa na mazungumzo ambayo ni mazuri.
Tutoe mfano wa mazungumzo ambayo yalikuwa ni mazuri, ambayo yamekuwa ni musajjala katika tarikh.
Tutoe mfano wa mazungumzo ambayo yalikuwa ni mazuri, ambayo yamekuwa ni musajjala katika tarikhi.
Mmoja miongoni mwa viongozi wa Kiislamu ambaye alijulikana kwa jina la Hasan ibn Ali ibn Abi Talib.
Mmoja miongoni mwa viongozi wa Kiislamu ambaye alijulikana kwa jina la Hasan ibn Ali ibn Abi Talib.
Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, yeye baada ya baba yake kufa ambaye alikuwa ni Ali ibn Abi Talib, alichaguliwa kwamba yeye awe ni khalifa wa Uislamu.
Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, yeye baada ya baba yake kufa ambaye alikuwa ni Ali ibn Abi Talib, alichaguliwa kwamba yeye awe ni khalifa wa Uislamu.
Baada ya kuchaguliwa kuwa ni khalifa wa Uislamu,
Baada ya kuchaguliwa kuwa ni khalifa wa Uislamu,
akaangalia akaona katika umma wa Kiislamu kuna inshiqaq, kuna watu wametengana, watu hawana sura ambayo ni ya umoja.
akaangalia akaona katika umma wa Kiislamu kuna inshiqaq, kuna watu wametengana, watu hawana sura ambayo ni ya umoja.
Akaona ni jambo la dharura ili aweze kuunganisha safu za Waislamu.
Akaona ni jambo la dharura ili aweze kuunganisha safu za Waislamu.
Hasan ibn Ali ibn Abi Talib.
Hasan ibn Ali ibn Abi Talib.
Na alipoona namna ya kuunganisha safu za Waislamu, kwa sababu wakati huo kulikuwa na upande wa Muawiya.
Na alipoona namna ya kuunganisha safu za Waislamu, kwa sababu wakati huo kulikuwa na upande wa Muawiya.
Muawiya alikuwa upande wa Sham, sehemu za Kufa, akiwa na wafuasi wengi sana, na miongoni mwao ambao wengine ni masahaba.
Muawiya alikuwa upande wa Sham, sehemu za Kufa, akiwa na wafuasi wengi sana, na miongoni mwao ambao wengine ni masahaba.
Na wakati huo kulikuwa na Ali kabla hajauliwa, ambaye alikuwa pia ni miongoni mwa makhalifa ambaye ana Waislamu wengi na masahaba ambao wanamfuata.
Na wakati huo kulikuwa na Ali kabla hajauliwa, ambaye alikuwa pia ni miongoni mwa makhalifa ambaye ana Waislamu wengi na masahaba ambao wanamfuata.
Baada ya Ali radhiallahu anhu kuuliwa
Baada ya Ali radhiallahu anhu kuuliwa
kwa njama za watu ambao walijulikana ni makhawarij, njama hizo za makhawarij ambao nyuma yake kulikuwa na Mayahudi.
kwa njama za watu ambao walijulikana ni makhawarij, njama hizo za makhawarij ambao nyuma yake kulikuwa na Mayahudi.
Mayahudi wanatumia safu za Kiislamu katika kuzivunja na kuvunja umoja wa Islamu, wanatumia watu ambao walijulikana ni makhawarij.
Mayahudi wanatumia safu za Kiislamu katika kuzivunja na kuvunja umoja wa Uislamu, wanatumia watu ambao walijulikana ni makhawarij.
Siku hiyo wamepanga kumua Ali, wamepanga kumua Muawiya, wamepanga kumua Amr ibn al-As ndani ya siku moja, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tena katika wakati wa salatul fajr.
Siku hiyo wamepanga kumuua Ali, wamepanga kumuua Muawiya, wamepanga kumuua Amr ibn al-As ndani ya siku moja, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tena katika wakati wa salatul fajr.
Ali ibn Abi Talib akiwa Iraq,
Ali ibn Abi Talib akiwa Iraq,
Muawiya ibn Abi Sufyan akiwa Sham, sehemu za Kufa, Ali alikuwa Baghdad, alafu Amr ibn al-As akiwa Egypt, akiwa Misri.
Muawiya ibn Abi Sufyan akiwa Sham, sehemu za Kufa, Ali alikuwa Baghdad, alafu Amr ibn al-As akiwa Egypt, akiwa Misri.
Na hizi njama zote wanazipanga ili waweze kuwaua wote, na wanasema hawa ni viongozi waovu,
Na hizi njama zote wanazipanga ili waweze kuwaua wote, na wanasema hawa ni viongozi waovu,
hawa ni Wulat, fujar, dhalama, juwar, ni viongozi ambao ni waovu, ni viongozi ambao ni madhalim, ni viongozi ambao ni majeuri.
hawa
Na hawa la yahkumuna bikitabillah, wakawa wanatangaziana kwamba hawa hawahukumu kwa kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Na wakikutana na Ali njiani wanasema hadharani, na wana Ali anasikia, la hukma illa lillah, la laka ya Ali wala li Muawiya. Na wakikutana na Muawiya pia wanasema la hukma illa lillah, la laka ya Muawiya wala li Ali. Hukmu ni Allah tabaraka taala. Maneno haya ukiangalia unaona ni mazuri. Kwenda kwa kiongozi ukamwambia usihukumu isipokuwa na kitabu cha Allah, hakuna hukumu isipokuwa ya kitabu cha Allah, hukumu ni za Allah, hukumu si yako Ali wala si ya Muawiya. Ukiangalia unaona ni maneno mazuri, lakini ni kalimatu haqqin urida biha albatil, ni neno la haki ambalo nyuma yake limekusudiwa batil. Ukiona ni maneno mazuri, lakini maneno mabaya. Lengo lake nyuma yao kuna Mayahudi, nyuma ya Mayahudi ni kuvunja umoja wa Waislamu. Bas baada ya Ali kuuliwa, kwa sababu siku hiyo usiku huo wa alfajir walitoka wakipanga mbinu za kwenda kumuua Ali, Muawiya na Amr ibn al-As. Wakati wa alfajiri watu wanatoka kwenda kusali alfajir. Amr ibn al-As alikuwa ni mgonjwa, hakutoka kwenda kusali salatul fajr. Akamtuma mmoja miongoni mwa watu wake ambaye anaitwa Kharija. Kharija alitoka kwenda kuswalisha watu salatul fajr. Alipofika njiani, njia ambayo Amr ibn al-As alikuwa anapita, yule Khariji akarusha panga akampiga Kharija. Kharijiyu anampiga Kharija, akampiga panga na Kharija akaanguka chini akauawa. Waislamu wakaenda mbio wakamkamata. Walipomkamata yule Khariji ambaye alijulikana kwa jina la Al-Burak ibn Abdullah Tamimi, wakamkamata akaenda mbio, wakampeleka kwa Amr ibn al-As. Walipomfikisha kwa Amr ibn al-As, yule Khariji anasema dhanantu anni qatiluka, mimi nimedhani nimekuwa wewe. Amr akamwambia aradta amran wa arada Allahu kharija, wewe umemtaka Amri lakini Allah tabaraka taala amemtaka Kharija. Akasimamishiwa hadi naye akauliwa. Wakati huo Ibnul Muljim aliyejulikana kwa jina la Ibnul Muljim ambaye alijitolea kwenda kumuua Ali. Ali wakati anatoka kwenda kuswali anatangaza watu salatu jamia njiani, si msikitini, jamani, sala sala. Jamaa karuka akampiga panga Ali. Alipompiga panga Ali, Ali akaanguka chini akiwa anatoa takbir, subhanallah subhanallah, Allahu akbar. Watu wakatoka wakamkamata Ibn Muljim. Walipomkamata wakampeleka hapo. Ali baada hajauliwa, Ali akaingia msikitini akaamrisha mmoja miongoni mwa Waislamu akaswalisha salatul fajr, alafu akatoa wasia akasema, mimi nikifa basi msimamisheni hadi, lakini kama sijauawa mwacheni. Na anawatangazia watoto wake wawili ambaye ni Hasan na Hussein, akasema ya Bani Hashim, enyi Bani Hashim, la takhudhu fi dimai nnas almuslimin, msiingie katika kumwaga damu za Waislamu, bi an taqulu, kwa kusema kutila amirul mu'minin, ameuliwa amirul mu'minin. Maneno ambayo Ali anasema ni sawasawa na maneno ambayo Uthman ibn Affan aliyasema wakati anakuja kuvamiwa. Aliwaambia watu msiende kupigana na Waislamu wenzenu kwa kisa cha kwamba Uthmani ameuliwa. Msiende kupigana watu. Kama wameamua kunivamia, waacheni wanivamie mimi, na nikiondoka duniani nijue kwamba nimeondoka na hakuna mtu ambaye damu yake imemwagwa kwa ajili yangu. Lengo la kuzungumza hapa, nataka kuwaonyesha kwamba namna gani watu wanafanya sulhu katika umma wa Kiislamu. Muawiya Alitoka pia na yeye, na yule ambaye alikuwa anamvizia Muawiya pia naye alimvizia, akampiga panga la katika makalio.
Alitoka pia na yeye, na yule ambaye alikuwa anamvizia Muawiya pia alimvizia, akampiga panga la katika makalio.
Alipompiga panga la makalio, panga halikumkata vizuri Muawiya.
Alipompiga panga la makalio, panga halikumkata vizuri Muawiya.
Muawiya akapiga kelele, watu wakaja wakamkamata yule ambaye alikuwa anataka kumua Muawiya, na Muawiya akapelekwa akafanywa matibabu akapoa.
Muawiya akapiga kelele, watu wakaja wakamkamata yule ambaye alikuwa anataka kumua Muawiya, na Muawiya akapelekwa akafanywa matibabu akapoa.
Sasa kumbuka, fitna zimeanza kuenea.
Sasa kumbuka, fitna zimeanza kuenea.
Fitna zinaenea vipi?
Fitna zinaenea vipi?
Wakati Muawiya anapigwa panga, watu wa upande Muawiya wanadhani kwamba hawa watu ambao wamekuja wametumwa na Ali.
Wakati Muawiya anapigwa panga, watu wa upande Muawiya wanadhani kwamba hawa watu ambao wamekuja wametumwa na Ali.
Na kumbuka wakati huo Ali ashauliwa.
Na kumbuka wakati huo Ali ashauliwa.
Watu ambao wamempiga Ali, watu wa Ali wanadhani kwamba huenda huyu mtu aliyemtuma ni nani?
Watu ambao wamempiga Ali, watu wa Ali wanadhani kwamba huenda huyu mtu aliyemtuma ni nani?
Ni Muawiya.
Ni Muawiya.
Na wakati huo Amr ibn al-As ameshavamiwa, na watu hawajui hizi fitna zinatoka wapi.
Na wakati huo Amr ibn al-As ameshavamiwa, na watu hawajui hizi fitna zinatoka wapi.
Kumbe hizi ni fitna, nyuma yake ni makhawarij, nao makhawarij nyuma yao ni Mayahudi.
Kumbe hizi ni fitna, nyuma yake ni makhawarij, nao makhawarij nyuma yao ni Mayahudi.
Qatalahumullahu anna yufakun.
Qatalahumullahu anna yufakun.
Na hizi damu ambazo mnaona mpaka sasa hivi bado zinamwagwa kwa watu ambao wanauliwa kwa sura za kwamba wao ni Waislamu, wanavamiwa na watu ambao wanatangaza kwamba wanataka kusimamisha dola ya Kiislamu na wanataka kutoa udhalimu na wanataka kutoa sura za unafiki, bado hawajafanikiwa, kwa sababu njia ambao wako nayo ni njia ambayo ni ya wale wale makhawariji ambao wamewatangulia katika njia hii.
Na hizi damu ambazo mnaona mpaka sasa hivi bado zinamwagwa kwa watu ambao wanauliwa kwa sura za kwamba wao ni Waislamu, wanavamiwa na watu ambao wanatangaza kwamba wanataka kusimamisha dola ya Kiislamu na wanataka kutoa udhalimu na wanataka kutoa sura za unafiki, bado hawajafanikiwa, kwa sababu njia ambao wako nayo ni njia ambayo ni ya wale wale makhawarij ambao wamewatangulia katika njia hii.
Wewe unaona unamuua ndugu yako ambaye ni Muislamu kwa kusema labda yeye ni mnafiki au ni fasik au ni kafir, hali ya kuwa wewe sura ambayo uko nayo yawezekana ikawa inafaa kuingia katika ukafir kabla ya yule kuingia.
Wewe unaona unamuua ndugu yako ambaye ni Muislamu kwa kusema labda yeye ni mnafiki au ni fasik au ni kafir, hali ya kuwa wewe sura ambayo uko nayo yawezekana ikawa inafaa kuingia katika ukafir kabla yule kuingia.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Mchango ambao uko
Mchango ambao uko nao,
nao, katika kuwalea vijana wa Kiislamu ni mchache.
katika kuwalea vijana wa Kiislamu ni mchache.
Mchango ambao uko nao katika kuleta maendeleo katika Uislamu ni mchache.
Mchango ambao uko nao katika kuleta maendeleo katika Uislamu ni mchache.
Mchango ambao uko nao katika kulea umma wa Kiislamu ni mchache.
Mchango ambao uko nao katika kulea umma wa Kiislamu ni mchache, bali wewe kabla an tuslih, wewe unafanya ufisadi kabla ya kuleta sulhu katika umma wa Kiislamu.
Bali wewe tufsid kabla an tuslih, wewe unafanya ufisadi kabla ya kuleta sulhu katika umma wa Kiislamu. Na Allah ameshasema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msilete ufisadi katika ardhi baada islahiha, baada ya kuleta sulhu katika umma wa Kiislamu.
Na Allah ameshasema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msilete ufisadi katika ardhi baada islahiha, baada ya kuleta sulhu katika umma wa Kiislamu.
Mimi nawapa mfano ndugu zangu katika imani.
Mimi nawapa mfano ndugu zangu katika imani.
Kuna baadhi ya watu ambao tumeshakutana nao katika safu za Kiislamu.
Kuna baadhi ya watu ambao tumeshakutana nao katika safu za Kiislamu.
Mtu anakufuata
Mtu anakufuata
na kuambia, Sheikh, mimi bana ni askari,
na kuambia, Sheikh, mimi bana ni askari,
mimi ni AP.
mimi ni AP.
Una shida gani?
Una shida gani?
Mimi bana nimeona Waislamu namna wanavyonyanyaswa, Waislamu wanavyoteswa, na sisi maaskari tunavyotumiwa, tunalinda makanisa.
Mimi bana nimeona Waislamu namna wanavyonyanyaswa, Waislamu wanavyoteswa, na sisi maaskari tunavyotumiwa, tunalinda makanisa.
Baada ya kulinda makanisa, alafu tunaambiwa twende kuwavamia Waislamu siku za Ijumaa.
Baada ya kulinda makanisa, alafu tunaambiwa twende kuwavamia Waislamu siku za Ijumaa.
Angalia hii sura ambayo mtu anakuletea.
Angalia hii sura ambayo mtu anakuletea.
Sasa akija kwako akakuta na wewe ndio mbio zako ndizo ambazo unataka, cha kwanza ambacho utamwambia, unaona, mimi nawaambia kwamba nyinyi mnatumiwa, kwa nini bado mnangoja nini huko?
Sasa akija kwako akakuta na wewe ndio mbio zako ndizo ambazo unataka, cha kwanza ambacho utamwambia, unaona, mimi nawaambia kwamba nyinyi mnatumiwa, kwa nini bado mnangoja nini?
Tokeni.
Tokeni.
Sasa wewe sura ya kwanza ukaona labda ndio umemsaidia atoke katika kuvaa nguo ambazo ni za askari, azitupe, aingie katika Uislamu.
Sasa wewe sura ya kwanza ukaona labda ndio umemsaidia atoke katika kuvaa nguo ambazo ni za askari azitupe aingie katika Uislamu.
Na unaona kwamba hizo nguo ambazo amezivaa ni nguo ambazo ni za kikafiri.
Na unaona kwamba hizo nguo ambazo amezivaa ni nguo ambazo ni za kikafiri,
Ndio sura ambayo wewe uko nayo.
ndio sura ambayo wewe uko nayo.
Lakini kitu cha kwanza ambacho inafaa ufikirie na ujue kwamba huyo mtu ambaye amekuja kuletea hiyo habari, asilimia nyingi yawezekana pia na yeye pale ametumwa.
Lakini kitu cha kwanza ambacho inafaa ufikirie na ujue kwamba huyo mtu ambaye amekuja kuletea hiyo habari, asilimia nyingi yawezekana pia na yeye pale ametumwa,
Ametumwa aje kuangalia wewe msimamo wako ni upi.
ametumwa aje kuangalia wewe msimamo wako ni upi.
Je, wewe ni katika wale ambao wanawaambia tokeni njooni,
Je, wewe wale ambao wanawaambia tokeni njooni,
kwa sababu msimamo wako ni kusema huko ambako mko ndo kuna ukafiri?
kwa sababu msimamo wako ni kusema huko ambako mko ndo kuna ukafiri.
Na hao watu walillahi alhamdu tumekaa nao katika misikiti zaidi hata miezi mitatu minne, unakaa nao katika safu.
Na hao watu walillahi alhamdu tumekaa nao katika misikiti zaidi hata miezi mitatu minne, unakaa nao katika safu.
Baada ya muda tena ukishawaeleza mambo hayo, unakutana nao wamevaa
Baada ya muda tena ukishawaeleza mambo hayo, unakutana nao wamevaa
nguo zao za askari.
nguo zao za askari.
Mmoja miongoni mwa hao jina lake nalihifadhi, Baada ya kunifuata mara nyingi zaidi hata mara tatu, nikamwambia ndugu yangu, sikia nikwambie, wewe bado una nafasi ya kusaidia Uislamu hata ukiwa umevaa hizo nguo za kiaskari, na bali yawezekana ukitoka huko ukajifanya kwamba ndio umeingia katika Uislamu, ikawa ndipo hata msaada ambao ungeutoa ndio usiutoe kabisa, kwa sababu tayari wewe ulikuwa unajulikana na ulikuwa tayari wewe ni mwajiriwa katika serikali na ulikuwa unasaidia katika sehemu nyingi za usalama.
Mmoja miongoni mwa hao jina lake nalihifadhi,
Sasa unaingia katika Uislamu, ile nafasi ambayo huenda ulikuwa nayo ya kusaidia tena huna tena. Sasa unaanza kuviziwa na watu wengi. Watu wa kwanza ambao wanakuvizia ni wale watu ambao wanajulikana kwamba wana misimamo mikali na wanakujua kwamba wewe walikuwa wanakuona na nguo umezivaa. Sasa wakiona msikiti wanasema, unaona amekuja huyu, amekuja kuchunguza Uislamu unaendaje. Kwa hiyo baada ya siku mbili utasikia mtu amevamiwa, ameuliwa. Alafu wakati huo wale wenzako ambao ulikuwa nao, maaskari wenzako, wakikuona njiani wanasema, umemwona huyu? Huyu ametoka kwetu baada ya kuona kwamba sisi tuko katika uovu, ndiye amejifanya ameingia katika Uislamu. Kwa hiyo wewe una aadaa ambao unakuvizia kila upande. Nenda ukae na hizo nguo zako. Kama wewe unaweza kusaidia Uislamu, uwezo bado utakuwa uko nao na hizo nguo zako. Na kama wewe umetumwa, haina haja hata uje unieleze mimi. Bado unaweza hata ukanidhuru, hata ukiwa na nguo zako au ukiwa na kanzu. Tutaswali pamoja, tutakaa katika safu moja, na yawezekana ukanidhuru na umevaa kanzu, na mwenzako ambaye baada amevaa magwanda yake hata asinidhuru. Kwa hiyo huu moyo wako ndiye ambao ufanye ndio fatwa yako. Kwa ufupi, Waarabu wanasema istafti qalbaka, nenda kajaji na moyo wako. Je, wewe moyo wako ni wa kheri au moyo wako ni wa shari? Sasa hiyo ndio mambo ambayo yanahitajika. Wengine ndugu zetu ambao waliingia katika Uislamu, walipoingia katika Uislamu wakakutana na watu ambao wako na misimamo kama hiyo. Mtu amesilimu alafu wanampeleka mbio. Vipi bana wewe? Wewe utakaa unafikiri kusilimu nini bana? Toka bana, toka. Shekhe, mtu hata Suratul Fatiha baada hajajua kuisoma vizuri bana. Toka bana, toka bana, toka bana. Ni mangapi ambayo angeyafanya kusaidia Waislamu? Ni elimu ngapi ambazo yuko nazo ambazo alikuwa amesoma ambazo angeweza kuwasomesha Waislamu azijue? Toka bana, tafuta shahada bana, tafuta shahada bana. Kipata kafiri moja ukamchinja wewe, basi wewe pepo iko mikononi mwako. Shekhe, wewe mtu amesilimu, baba yake si Muislamu, mama yake si Muislamu, hajafanya njia hata ya kuwalingania katika Uislamu, unataka aondoke duniani? Ni jihadi ngapi ambazo angezifanya za kuwalingania hao waingie katika Uislamu kuliko yeye kutolewa kafara? Na anaona kwamba ametolewa shahada, kumbe ni kafara ile. Ndugu zangu, tambua kwamba wewe una dhima. Huu mwili ambao uko nao ni dhima kubwa, na huu ulimi ambao Allah amekupatia utumie kuwalingania ndugu zao katika Uislamu. Na ni wangapi ndugu zetu ambao walikuwa wameshatekwa kwa njia kama hiyo, lakini baada ya kutambua haki wakaenda wakawalingania ndugu zao, na ndugu zao wakasilimu, wakaingia katika Uislamu, ikawa ni sababu ya nusra, na ndugu zao wakaitambua haki. Haya ndio mambo ambayo yanahitajika. Allah anasema waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llah, na yeyote ambaye atafanya hivyo kwa kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, fasawfa nutihi ajran adhima, huyo ndiye ambaye tutampatia ujira ambao ni mkubwa. Huyo ndiye ambaye tutampatia ujira ambao anastahili, ambao unamridhisha Allah tabaraka wa taala. Allah akasema waman yushaqiqi rasula, na yule ambaye atamuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa na uongofu ambao ni wawazi, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia ambayo si ya waumini, nuwallihi ma tawalla, Tutamwelekeza huko huko ambako yuko, tutamwelekeza huko ambako yeye amefuata. Wanuslihi jahannama wasaat masira, na tutamuingiza ndani ya moto jahannam, wasaat masira, na hiyo ndiyo njia mbovu ambayo ataangukia, na hayo ndiyo mashukio mabaya ambayo atafikia. Kuna mambo muhimu ambayo ni lazima tuyagusie katika hizi durusi. Mambo yenyewe ni kwamba mara nyingi, ndugu zangu katika Islam, tumezoea kuleana katika mazingira ya kunyamaziana, mazingira ya kuona mambo ya munkar na tukanyamaza tusiseme. Wakati tukiona ndugu zetu ambao wanasimama kuondoa munkar, tukawaona kwamba hawa ni watu wabaya, hawa ni watu wa fujo. Lakini nataka tufahamiane kwamba ndani ya Uislamu kuna baadhi ya mambo ya munkar ambayo hutoweza kuyaondoa mpaka uonekane we ni mtu wa fujo, lakini billati hiya ahsan, bila kumdhuru mtu yoyote, bali ni kuzuia madhara yasije yakawapata wenzenu katika imani. Na kwa nini nasema maneno haya? Kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo nimekuja kuelezwa kwamba yametokea hapa. Mmoja miongoni mwa Waislamu ambao walikuja hapa msikitini wakasimama kwa kutangaza zile professional zao, namna mtu alivyo takhasus, mtu anakuja anajieleza namna yeye alivyo qualified katika masala ya matibabu. Yeye ni mtaalamu wa hijama na kuumika. Waislamu waje wapate tiba ya kisheria, tiba ya kisunna. Kumbe yeye ni mwizi, anaenda kuiba vipaji vya watu alafu anaenda kuvitangaza misikitini. Lazima ndugu zangu tutambue kwamba hii dunia hii ni nyembamba sana, nyembamba sana. Wewe ukifanya mambo yako ya ujambazi alafu ukatembea, utakutana na wenzako ambao waliwafanyia unyama huo. Sisi hasa katika mji wa Mombasa, kwa hii miaka 4 au 5 ambayo imepita, wallahi jambo la hijama lilikuwa limesaulika, lilikuwa liko, lilikuwa hakuna kabisa. Tukampata ndugu yetu Sabir, Allah muhifadhi, anajulikana kwa jina la Dr. Sabir, ambaye yeye amekaa katika mji wa Saudia na amesomea huko, akasomea masala ya hijama, kuumika, cupping therapy, mpaka akapewa certificate na serikali kwamba yeye anaruhusiwa kufanya hijama. Akapewa vibali vya kutosha kwamba yeye anaruhusiwa kuumika. Kuumika kidokta, si kuumika kienyeji mitaani. Kuumika professional. Yeye akawa anafanya kazi hiyo. Sisi ndugu zetu wa Basawad tukaenda tukazungumza naye kwamba sisi huwa tunafanya semina kila mwaka, kwa hiyo tunakuomba hii semina ambayo tutaandaa mwaka huu, ilikuwa ni mwaka jana, mwaka juzi, tunataka tukiandaa semina katika program na wewe tukupatie kipindi uje utoe darsa namna ya kuumika kisheria, alafu uonyeshe pia practical namna ya kuumika. Basi walillahi alhamd, ndugu yetu Sabir, ikaandaliwa semina katika Masjid Mazrui, watu wakahudhuria wengi, akatoa somo namna ya kuumika na watu wakahudhuria, na mmoja katika vijana ambaye alijulikana kwa jina la Ahmad akarekodiwa akiwa anaumikwa, picha zikuchukuliwa, picha zikawekwa katika mitandao, picha zikauzwa, video zikaenda mpaka nchi za nje. Miongoni mwa watu ambao walihudhuria hapo, kuna mmoja ambaye alikuja na kamera yake. Alipokuja na kamera hapo, akaja akawa na rekodi. Kwanza akaja akabembeleza, mnaniruhusu ni rekodi? Ndugu yetu Basawadi akamruhusu bana rekodi bana.
Urekodi kwa lengo, baada ya kurekodi hizo video zikusanywe pamoja, zieditiwe pamoja, kama zikiuzwa ziuzwe pamoja.
Urekodi kwa lengo, baada ya kurekodi hizo video zikusanywe pamoja, zieditiwe pamoja, kama zikiuzwa ziuzwe pamoja.
Sio tunafahamiana?
Sisi tunafahamiana.
Jamaa akapanga kamera yake hapa akarekodi, baada ya kurekodi hatukujua hata amepita wapi.
Jamaa akapanga kamera yake hapa akarekodi, baada ya kurekodi hatukujua hata amepita wapi.
Na mimi hapo si kwamba nilikuwa nimekaa, mimi ndo nilikuwa ni mpanga ratiba, muendesha mihadhara.
Na mimi hapo si kwamba nilikuwa nimekaa, mimi ndo nilikuwa ni mpanga ratiba, muendesha mihadhara.
Sheikh fulani ndiye atakuja, Sheikh fulani ndiye atakuja.
Sheikh fulani atakuja, Sheikh fulani atakuja.
Video zimemalizika, akakimbia nazo, akaenda akaedit kivyake, akatoa jina lake, akatangaza studio yake, akatangaza mpaka ofisi yake tayari ndani ya muda huo huo.
Video zimemalizika, akakimbia nazo, akaenda akaedit kivyake, akatoa jina lake, akatangaza studio yake, akatangaza mpaka ofisi yake tayari ndani ya muda huo huo.
Si tunafahamiana?
Sisi tunafahamiana, ndani ya muda huo huo akatangaza video yake.
Ndani ya muda huo huo akatangaza video yake. Baada ya kuitangaza, haya, sisi hatujamaliza semina ndugu zangu, semina haijaisha tayari yuko misikitini anauza.
Baada ya kuitangaza, haya, sisi hatujamaliza semina ndugu zangu, semina haijaisha tayari yuko msikitini anauza.
Ashaenda Malindi,
Ashaenda Malindi,
ashaenda Lamu.
ashaenda Lamu.
Hatujamaliza semina, misikiti ya Mombasa ashaimaliza tayari, anatangaza, ana CD zake za namna mafunzo ya kuumika.
Hatujamaliza semina, misikiti ya Mombasa ashaimaliza tayari, anatangaza, ana CD zake za namna mafunzo ya kuumika.
Sisi baada hapa hatuja edit.
Sisi baada hapa hatuja edit.
Jamani, hivi niwaambie, hiyo ni haki kwanza hiyo?
Jamani, hivi niwaambie, hiyo ni kwanza hiyo.
Haya, amen.
Haya, amen.
Baada sisi tunamaliza kuedit, sisi tunatoa original CD, watu wasema si tayari tuko nazo.
Baada sisi tunamaliza kuedit, sisi tunatoa original CD, watu wasema si tayari tuko nazo.
Na hiyo CD ambayo tunatoa sisi ni CD ambayo ina mihadhara minne.
Na hiyo CD ambayo tunatoa sisi ni CD ambayo ina mihadhara minne,
Mihadhara minne, darasa fulani, darasa fulani, darasa fulani, ikiwa imekusanya pamoja na darasa hiyo muhadhara wa kuumika.
darasa fulani, darasa fulani, darasa fulani, ikiwa imekusanywa pamoja na darasa hiyo muhadhara wa kuumika.
CD ambayo inachukua zaidi ya masaa 4, yeye ameenda akatoa CD ya nusu saa au dakika 40, tayari ameenda kuuza.
CD ambayo inachukua zaidi ya masaa 4, yeye ameenda akatoa CD ya nusu saa au dakika 40, tayari ameenda kuuza.
Pesa ndio hiyo hiyo, shilingi 100, na yeye anauza hiyo shilingi 100.
Pesa ndio hiyo hiyo, shilingi 100, na yeye anauza hiyo shilingi 100.
Jamani, hiyo ni haki au ni dhulma?
Jamani, hiyo ni haki au ni dhulma?
Hai, basi bora liende, ngoja tuvumiliane.
Haya basi, bora liende, tuvumiliane.
Sisi tukavumilia.
Sisi tukavumilia.
Alipotoka hapa akazama kwa Dr.
Alipotoka hapa akazama kwa Dr.
Swabir.
Swabir.
Alipoenda kwa Dr. Swabir akajiunganisha naye.
Alipoenda kwa Dr. Swabir akajiunganisha naye, bana, mimi nitakuwa tutakuwa tuna ukiumika, mimi na rekodi, tutakuwa pamoja, tutafanya.
Bana, mimi nitakuwa tuna ukiumika, mimi na rekodi, tutakuwa pamoja, tutafanya. Basi ndugu yetu Swabir akaona haina neno, akampokea, wakawa pamoja.
Basi ndugu yetu Swabir akaona haina neno, akampokea, wakawa pamoja.
Mara kuna Sheikh, niseme au niache?
Mara kuna Sheikh, niseme au niache?
Unajua yeye lazima tuyaseme.
Unajua lazima tuyaseme.
Ndugu yetu Swabir kuna baadhi ya mali ambazo alikuwa ameagiza, vile vifaa vya kuumikia.
Ndugu yetu Swabir, kuna baadhi ya mali ambazo alikuwa ameagiza vile vifaa vya kuumikia.
Vile vifaa ni maalum, si kwamba anatumia pembe ya ndovu au labda pembe ya ng'ombe.
Vile vifaa ni maalum, si kwamba anatumia pembe ya ndovu au labda pembe ya ng'ombe.
Ni vifaa ambavyo vimetengenezwa na Wachina rasmi maalum vya kuumika.
Ni vifaa ambavyo vimetengenezwa na Wachina rasmi maalum vya kuumika,
Mipira nini nini, sindano kama nini, kama ni yale zile kopo zile yale makopo yale ya kuumikia maalum,
mipira nini nini, sindano kama nini, kama ni yale zile kopo zile yale makopo yale ya kuumikia maalum,
zinauzwa pesa maalum.
zinauzwa pesa maalum, na vifaa vinginevyo vilipoagizwa, jamaa akazunguka akaenda akavipokea yeye.
Na vifaa vinginevyo vilipoagizwa, jamaa akazunguka akaenda akavipokea yeye. Baada ya kuvipokea akaenda Tanzania, akaingia Tanga, vifaa vya watu akavitumia kwenda kuumikia.
Baada ya kuvipokea akaenda Tanzania, akaingia Tanga, vifaa vya watu akavitumia kwenda kuumikia.
Hebu fikirieni ndugu zangu, sawa sawa, mna uhusiano wa nasab hamna, lakini wacha niseme, kwa sababu haya ni mambo yanaleta madhara katika umma wa Kiislamu.
Hebu fikirieni ndugu zangu, sawa sawa, mna uhusiano wa nasab hamna, lakini wacha niseme, kwa sababu haya ni mambo yanaleta madhara katika umma wa Kiislamu.
Ameenda kutumia vifaa vya watu, thamani labda ni kama 100,000, anaenda kuvitumia kazi yake huko, na si vyake, si vyake.
Ameenda kutumia vifaa vya watu thamani labda ni kama 100,000, anaenda kuvitumia kazi yake na si vyake, si vyake.
Sheikh akavumilia, kaenda akawaeleze, jamani, hivi na hivi, ikabidi sasa wacha tutangaze, tuwajulishe watu.
Sheikh akavumilia, kaenda akawaeleza, jamani, hivi na hivi, ikabidi sasa wacha tutangaze tuwajulishe watu.
Nasikia juzi amekuja hapa
Nasikia juzi amekuja hapa
na amesahau kwamba hapa alipokuja ndio wale wale ambao ameenda akawadivert na kuwa divide and rule kama wanavyosema wazungu, kata ili uweze kuongoza, gawanya watu uongoze.
na amesahau kwamba alipokuja ndio wale wale ambao ameenda akawadivert na kuwa divide and rule kama wanavyosema wazungu, kata ili uweze kuongoza, gawanya watu uongoze.
Tayari ashakata vipande na amekuja kwenye ngome Masjidi Sunna.
Tayari ashakata vipande na amekuja kwenye ngome Masjidi Sunna.
Alipokuja hapa, nataraji mliona anasimama anawatangazia utaalamu wake.
Alipokuja hapa, nataraji mliona anasimama anawatangazia utaalamu wake, ndio huyo sasa.
Ndio huyo sasa. Itajulikana kama mnajuana, hamjuani, ni ndugu yenu, si ndugu yenu.
Itajulikana kama mnajuana, hamjuani, ni ndugu yenu, si ndugu yenu.
Mimi sina haja na hayo, lakini naueleza hali halisi ndivyo ilivyo.
Mimi sina haja na hayo, lakini naueleza hali halisi ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo kama mlimuona ndugu yetu Khalifa hapa alisimama hapa akamsema, basi jamani, msiende kumsema Khalifa vibaya.
Kwa hiyo kama mlimuona ndugu yetu Khalifa alisimama akamsema, basi jamani, msiende kumsema Khalifa vibaya.
Hiyo ndiyo sheria ambayo inahitajika.
Hiyo ndiyo sheria ambayo inahitajika.
Hawa watu ambao ni wa mkato, hawa watu wa shortcut, hawa ndio hivyo watu ambavyo hufanyiwa hivyo.
Hawa watu ambao ni wa mkato, hawa watu wa shortcut, hawa watu ambao hufanyiwa hivi,
Si mambo ya kunyamaza.
si mambo ya kunyamaza.
Mtu anakuja hapa anaenda labda ndugu yetu ni mgonjwa, anaenda kufanywa hijama.
Mtu anakuja hapa anaenda, labda ndugu yetu ni mgonjwa, anaenda kufanywa hijama, maanake hijama ina uhusiano na masi kama mnavyojua.
Maanake hijama ina uhusiano na masi kama mnavyojua. Muda mwingine mtu anaweza kumuumika kwa njia ambayo ni ya masi.
Muda mwingine mtu anaweza kumuumika kwa njia ambayo ni ya masi.
Sasa mtu basi labda ana matatizo akasema ngoja niende mimi niumike.
Sasa mtu labda ana matatizo akasema ngoja niende mimi niumike.
Akienda huko baada ya miezi mitatu, mara mtu ana kibiongo.
Akienda huko baada ya miezi mitatu, mara mtu ana kibiongo.
Mnaona watu wanaanza kumea mabega ya 4 au ya 5, hamjui sababu nini.
Mnaona watu wanaanza kumea mabega ya 4 au ya 5, hamjui sababu nini.
Kumbe kuna dokta bandia ameenda kumuumika.
Kumbe kuna dokta bandia ameenda kumuumika.
Mara mtu anaenda anaumikwa, mnasikia mtu amekuwa kipofu.
Mara mtu anaenda anaumikwa, mnasikia mtu amekuwa kipofu.
Dokta bandia huyo ameenda akamuumika.
Dokta bandia ameenda akamuumika.
Mara mtu anaenda kuumikwa, mnaona amekuwa kiziwi, hasikii.
Mara mtu anaenda kuumikwa, mnaona amekuwa kiziwi, hasikii.
Ndio yeye hijama, kumbe kuna mishipa ya masikio imekata.
Ndio yeye hijama, kumbe kuna mishipa ya masikio imekata.
Dokta muongo.
Dokta muongo.
Sasa kuna watu ambao wamesomea.
Sasa kuna watu ambao wamesomea.
Dr. Swabiri alipoingia hapa Kenya kutoka Saudia, amekaa huko si chini ya miaka 10 na ngapi, takriban miaka 17 yuko huko.
Dr. Swabiri alipoingia hapa Kenya kutoka Saudia, amekaa huko si chini ya miaka 10 na ngapi, takriban miaka 17 yuko huko.
Ameenda akiwa ni kijana, amerudi tayari yuko na familia.
Ameenda akiwa ni kijana, amerudi tayari yuko na familia.
Na ataletwa hapa kama mnafikiri aje hapa aseme.
Na ataletwa hapa kama mnafikiri aje hapa aseme.
Mtu ambaye ni professional, si mambo ya kubahatisha.
Mtu ambaye ni professional, si mambo ya kubahatisha.
Ameingia Kenya hapa, amepewa
Ameingia Kenya hapa, amepewa
vibali vya kufanya hijama.
vibali vya kufanya hijama.
Anaweza akaenda kufanya hijama hata katika Kenyatta Hospital.
Anaweza akaenda kufanya hijama hata katika Kenyatta Hospital.
Anaweza akamfanyia mgonjwa ametolewa pandi akarudishwa pale kwake akamfanyia hijama.
Anaweza akamfanyia mgonjwa ametolewa pandi akarudishwa pale kwake akamfanyia hijama.
Si mambo ya kubahatisha vichochoroni.
Si mambo ya kubahatisha vichochoroni.
Sasa huyu amekuja naye amezunguka, anataka apitie migongo ya watu.
Sasa huyu amekuja naye amezunguka, anataka apitie migongo ya watu.
Lazima haya mambo yabainishwe.
Lazima haya mambo yabainishwe.
Haya. Kwa hiyo nuwallihi ma tawalla nuslihi jahannam wa sa'at masira.
Kwa hiyo nuwallihi ma tawalla nuslihi jahannam wa sa'at masira.
Haya ni mambo ambayo yanahusiana na da'wa.
Haya ni mambo ambayo yanahusiana na da'wa.
Hata hii pia ni tambihi kwa wale watu ambao hutengeneza dawa zao za uongo wakaja kuziuza misikitini, wachunge.
Hata hii pia ni tambihi kwa wale watu ambao hutengeneza dawa zao za uongo wakaja kuziuza misikitini, wachunge.
Manake ikiwa yote ni kuuza, yawezekana akajitetea akasema hata nyinyi pia si mnatengeneza vitabu mnauza.
Manake ikiwa yote ni kuuza, yawezekana akasema hata nyinyi pia si mnatengeneza vitabu mnauza,
Sivyo?
Sivyo?
Nyinyi pia si mnaandaa vitabu mnauza?
Nyinyi pia si mnaandaa vitabu mnauza.
Naam, tunaandaa vitabu na tunaviuza.
Naam, tunaandaa vitabu na tunaviuza,
Lakini hicho kitabu ambacho tunakiandaa, tambua tayari tumeshafundisha umma kitabu hicho, tushatoa hutuba kupitia kitabu hicho.
lakini hicho kitabu ambacho tunakiandaa, tambua tayari tumeshafundisha umma kitabu hicho, tushatoa kupitia kitabu hicho.
Kitabu kimetoka Kiarabu, kitabu kimepatikana cha Kizungu, kitabu tunataka tupate cha Kiswahili.
Kitabu kimetoka Kiarabu, kitabu kimepatikana cha Kizungu, kitabu tunataka tupate cha Kiswahili.
Ndio inafikia ili umma uweze kufaidika.
Ndio inafikia ili umma uweze kufaidika.
Sasa wewe nenda katengeneze dawa zako za tangawizi za uongo huko, changanye tangawizi, habat soda si na nini na gilgilani na
Sasa wewe nenda katengeneze dawa zako za tangawizi za uongo huko, changanye tangawizi soda si na nini na gilgilani na
si gilgilani, si mnazijua hawa
gilgilani, si mnazijua hawa
Changanya mbirikao, msebania na mgololi na msala, alafu ulete hapo utangazie Waislamu dawa za kisunna, dawa za kisunna.
Changanya mbirikao, msebania na mgololi na msala, ulete hapo utangazie Waislamu dawa za kisunna, dawa za kisunna.
Dawa za kisunna tunazijua.
Dawa za kisunna tunazijua.
Usidanganye watu wa kutengeneza habat sauda na ndoo mzima ya maji, unaleta kichupa ambacho mtu anaweza akameza hata mdomoni, unakiuza 1500 misikitini.
Usidanganye watu wa kutengeneza haba sauda na ndoo mzima ya maji, unaleta kichupa ambacho mtu anaweza akameza hata mdomoni, unakiuza 1500 misikitini.
Huu ni utapeli, huu utapeli.
Huu ni utapeli, huu utapeli.
Mtu anakuja na dawa anakwambia hii dawa mimi nikirusha hapa watu nyote mtazimia.
Mtu anakuja na dawa anakwambia hii dawa nikirusha hapa watu wote mtazimia.
Hazimii mtu wala anguki.
Hazimii mtu wala anguki.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Mambo ya kufanya comparison.
Mambo ya kufanya comparison.
Anaona mambo yanafanyika makanisani, watu wanategeshwa sina dawa za watu wanazimia, na yeye anataka alete katika umma wa Kiislamu ili aweze kutapeli watu.
Anaona mambo yanafanyika makanisani, watu wanategeshwa sina dawa za watu wanazimia, na yeye anataka alete katika umma wa Kiislamu ili aweze kutapeli watu.
Hakuna mambo hayo.
Hakuna mambo hayo.
Hayo mambo hakuna katika umma wa Kiislamu.
Hayo mambo hakuna katika umma wa Kiislamu.
Wewe unakuja na dawa zako hapa, tutasimama tutawaambia Waislamu, jamani Waislamu, kaeni makini kabla hujanunua dawa, tambua dawa ziko.
Wewe unakuja na dawa zako hapa, tutasimama tutawaambia Waislamu, jamani Waislamu, kaeni makini kabla hujanunua dawa, tambua dawa ziko.
Asali yenyewe peke yake inakutoshea.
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 Mtu aje anakuletea maji akwambia nimechanganya dawa zaidi ya 50.
Mtu aje anakuletea maji akwambia nimechanganya dawa zaidi ya 50.
Jamani, dawa zaidi ya 50 na kichupa chenyewe ni kichupa ambacho kinalingana na kidole.
Jamani, dawa zaidi ya 50 na kichupa chenyewe ni kichupa ambacho kinalingana kidole,
Zaidi ya dawa 50.
zaidi ya dawa 50.
Lazima mtu uwe makini.
Lazima mtu uwe makini.
Watu wauze dawa, sijasema ni haramu watu wasiuze, lakini kabla ya kupanga kutapeli Waislamu, tambua kwamba kuna Waislamu ambao tayari wako macho na hawatakubali uwatapeli Waislamu wenzao.
Watu wauze dawa, sijasema ni haramu watu wasiuze, lakini kabla ya kupanga kutapeli Waislamu, tambua kwamba kuna Waislamu ambao tayari wako macho na hawatakubali kuwatapeli Waislamu wenzao.
Hizo pesa ambazo mtu uko nazo ni 200, 300, alafu mtu anakuja anazitoa, utaenda kula nini iftari wewe?
Hizo pesa ambazo mtu uko nazo ni 200, 300, alafu mtu anakuja anazitoa, utaenda kula nini iftari wewe?
Unarudi nyumbani na kichupa cha dawa hichi, ndio unaenda kulisha mke wako na watoto 6 ndani ya nyumba
Unarudi nyumbani na kichupa cha dawa ndio unaenda kulisha mke wako na watoto 6 ndani ya nyumba.
Jamani, leo mke wangu na watoto leo iftari hakuna, tuwe na subira, nimeleta dawa.
Jamani, leo mke wangu na watoto leo iftari hakuna, tuwe na subira, nimeleta dawa.
Ndio watu wafungulie muadhini kama mnavyosema.
Ndio watu wafungulie muadhini kama mnavyosema.
Si hivyo. Auradaha Sa'dun wa Sa'dun mushtamil ma hakadha ya Sa'dun turadu al-ibil.
Auradaha wa Sa'd mushtamil ma hakadha ya Sa'd turadu al-ibil.
Lazima turudi katika njia ambayo ni ya haki ili tuweze kuongoka na kupata kheri ambazo tunazikusudia.
Lazima turudi katika njia ambayo ni ya haki ili tuweze kuongoka na kupata kheri ambazo tunazikusudia.
Kama kuna mwenye swali anaweza akauliza.